Mimi wote nimefurahia kufanya kazi na hao kwa sababu kabla sija kuchagua kuwa uweke verse lazima niwe nimekukubali. So wote mimi nilifurahi kufanya kazi nao.
Before ufanye collaboration na msanii, ni kipi ambacho unaangalia kama msanii?
Nazingatia uandishi wake, siangaliagi vitu vingine, lakini nazingatia talent yake na vipi anakaa na watu huko nje. Yaani kiufupi niko kwenye biashara, huwaga nazingatia hii biashara yangu nikifanya na huyu tukishirikiana itauza au la. Hicho ndo huwaga naangalia.
Kwa hivyo sanaa kwako ni kama biashara.
Si ati ni kama ni biashara.
Ala.
Yeah.
Bwana sawa, Echo, wajua wakati ukiachia album mara ya kwanza mliachia kwenye site ya kwenu ambayo ilikuwa ni Kubwa Music ama kubwastudio.com. Watu wakawa wanalalamika sana kwamba mbona mmebania watu, kwa sababu wengine wanashindwa kulipa ile do. Ile pressure ya mashabiki ndio imefanya ibidi mje mwa launch rasmi tena kila mtu aisikize, ama lini hapa au lini mlishauriana ndio kwa mwaka launch kwa platform zote tena?
Hamna, kila kitu kilikuwa kimeplaniwa kwa timing yake.
Okay.
Yeah, tulikuwa tumeplan tuiachie kwa hiyo website yetu kwanza, then ndo tuje tu launch.
Au sio bwana?
Yeah, na ndio maana yake hata tulipoiweka kwa hiyo website yetu hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kuwa tulikuwa tutaiweka, na hata pia wakati wa kuiachilia ndo walikuja wakajua baadaye.
Sio bwana. Na mapokezi yako waje manunuzi sasa hivi?
Nashukuru Boomplay ilikuwa inaendelea vizuri. Boomplay kwa sababu YouTube imetoka kitu saa 4 na hadi sasa hivi sijashika simu. Nimekuwa na eka eka, so sijui kwa sasa hivi.
Au sio bwana?
Yeah. Lakini Boomplay hizo digital platforms zingine ilikuwa inaifanya.
Na nikuulize Echo, mbona free entry bearing in mind that umetumia pesa kwa production na kufanya vitu vingine, mbona leo ukaamua ufanye hii event free entry?
Ni kwa sababu nilitaka nisifurahie peke yangu, nilitaka kufurahia na mashabiki zangu. So ile furaha yenye ambayo nilikuwa niko nayo kwa kuwa hii ni albamu yangu ya kwanza, nikataka nishirikishe na watu wengine.
Niko na swali tatanishi hapa. Wewe ni msanii kama kivyako na umerelease ngoma ambazo zimependwa sana na mashabiki. Labda wewe kama Echo254, sometimes ukiwa peke yako pale nyumbani, ni msanii upi ambao unapenda kumsikiliza apart from ngoma zako?
Wako wengi, siwezi kutajia mmoja.
Taja tu.
Kuna huyu kijana anaitwa Hanston toka Bongo, kuna Kelechi, kuna Sumila, kuna kina BN. Yaani wako wengi. Sana sana mimi huwaga nazingatia uandishi. Yeah.
Expectations zako siku ya leo katika launch yako ya album yako ilikuwa ni gani?
Cha kwanza ilikuwa ni watu kuwa watajitokeza kwa sababu ya ule upendo wenye ambao wako nao mitandaoni, na nimewaona watu wametokea. Yeah.
Bwana, na swali moja hapa. Bwana, katika venye mashabiki wa Mombasa wako na saizi venye umepokelewa, wewe unahisi ungepewa uongozi, yani ungewaambia nini yani mashabiki? Yani kurespond, yani mashabiki mitandaoni wanakashifu wasanii na ama mapokezi uliopata ni tofauti ama siri ni nini?
Kikubwa mimi chenye ambacho ningewaambia ni wapende vya nyumbani kwanza, au niseme wape vya nyumbani asilimia kubwa kushinda kule kule nje, kwa sababu mashabiki wetu wa nyumbani na waona wengi sana wamepea asilimia kubwa sana vitu vya nje kuliko vya nyumbani, ambao inastahili waungane. Kama ni madansa waungane na wasanii wao, kama ni ma content creator TikTok waungane na wasanii wao, nani vitu vya kwao kwanza, kwa sababu tukiangalia hata nchi zetu jirani utakuta madansa wa kule ngoma zao sana zikitoka kule ndo hizo ndo wanapush, ushaona kwanza. Lakini utakuta huku yani yeye sasa ukamuuliza ngoma yangu labda akuimbie nyimbo ya Chino au Mario, lakini yangu hajui. So tunastahili kwanza kuonekana si wenyewe mwanzo, tunakazia mkazo vitu vyetu kwanza, ndo wale wa kule nje pia watuone wa maana, lakini tukishuka hivyo hatuwezi onekana wa maana. So wapende vya kwao kwanza, alafu vile vingine yeah.
Kama msanii umeweza kushirikisha wasanii ambao wako Nairobi wengi sana katika album yako. Je, umeshirikisha ambao ni wasanii Mombasa pengine katika album?
Mwenye nimefanya naye ni Christoph peke yake.
Mbona unahisi kwamba wasanii wanakimbilia Nairobi kufanya collaborations instead ya kufanya collaborations within Mombasa County? Maana wewe ni msanii wa huku nyumbani.
Kimimi sijui mwenye anakimbilia ni nani, lakini mimi Christoph kuna ngoma yangu inaitwa Jeuri. Baada ya kusikia Jeuri alinifuata mwenyewe na akanambia kuwa kijana, nakuona uko vizuri, ningeomba tufanye jambo. Ndio ile sherehe, ndo tukafanya ile sherehe. Na hadi alikuwa yeye ndo aitoe, lakini akawa anachelewa.
Je, unahisi Unahisi kama msanii breakthrough inafanyika outside Mombasa County?
Alafu na muda
Maanake wasanii wengi wanafanya collaborations outside Mombasa County. Je, unahisi kama msanii outside Mombasa County ndio unaweza kuprogress kama msanii?
Kuwa ndo unaweza?
Eh.
No, kama nilivyotangulia kusema kuwa muziki ni biashara. So utaenda kwa kile, utaenda kupeleka biashara yako mahali kwenye unajua kuna muongezo wa biashara itakuletea kitu. So siwezi nikaenda mahali kwenye najua sasa hivi soko langu linahitaji kitu fulani. Hiyo ni siwezi.
Uliweza kumshirikisha Mungai Eve katika album yako, ndio la?
Sijamshirikisha. Mmemsikia Mungai?
Eko, niulize, tumeona kwenye posta zako kwamba Susumila, Happy C, wasanii wakubwa kwamba walikuwa watakuja siku ya leo, lakini hatujaona. Maybe tueleze kwa nini kitu kama hicho kimetokea.
Mimi kiufupi hicho siwezi nikakujibu kwa sababu hata nilipokuja tu nimekuwa tu mafichoni mafichoni, nimepelekwa mahali nimekaa. Wapo wenye nimewaona ijapokuwa sijawaona, lakini kila mmoja na sababu yake. Siwezi jua kama kuna kitu gani kimemkumba. Sababu tukizungumzia mpaka kuna kakangu Gates Magenge alikuwa ni aje, lakini akapata msiba, hakuweza kufika. So wengine sijui.
Na relationship yako na wao iko sawa ama iko sawa?
Iko sawa, tuko sawa.
Hongera sana bwana, album imekuwa kali kubwa sana. Hongera hiyo.
Shukran sana.
Mimi nimetoka Malindi, nimetoka Kilifi kuja kusupport hiyo na imekuwa kubwa sana.
Huo ni upendo
Ulikuwa unatumia criteria gani ama mikakati gani kutafuta watu ambao umefanya nao collab, ambao umewashirikisha?
Kutumia
Ulikuwa unatumia criteria gani ama mikakati gani kuchagua watu ambao umefanya nao collab?
msanii huwaga anajuaga msanii mwenzake, anajuaga vibe yake. So nilikuwa natumia ile vibe yake, najua hii nikimweka mtu fulani ni mambo yake. Yeah.
Wewe umekuja sasa hivi umeinuka vizuri na tumeona vile si vitu vinafanyika sana huku Coast. Na umekuja mapokezi yamekuwa mazuri sana na pia tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii love ilikuwa kubwa sana. Una feel vipi labda hiyo love ulikuwa unatarajia hiyo mapokezi yatakuja hivi, pia love kwenye mitandao ulitarajia hivyo?
Najua kikubwa tumshukuru Mungu kwanza. Mungu ndo ametenda haya yote mpaka sasa hivi tuko hapa ni kwa sababu yake. Na matarajio yangu ni kama niliyoyaona, nimekuta nyinyi mmenisupport, kama wewe umetoka Malindi mpaka hapa, huyu ndugu yangu hapa ametoka wapi kule?
Unajua kwetu kabisa, mtaa wako
Mishomoroni. Mishomoroni mtaa wangu. Mimi nasahau mpaka kwetu. Jinga sana mimi. Falcon. Falcon ndo mtaa wenye ambao nimezaliwa. Ametoka Falcon mpaka hapa. Na wengine hapa kila mmoja anajijua mwenyewe kwenye ametoka.
Kweli.
Na hiyo ni support kubwa na ni upendo. Mimi ni kikubwa nimewashukuru sana.
Asante sana bwana, asante sana Echo254 kwa wakati wako, kwa muda wako.
Alafu na nyinyi nanyi favorite zenu kwa album ni gani?
Mimi nimependa yako na Cartoon 47.
Chuku chuku. Sawa, angalia iko kwa album.
Nimependa ngoma yako na Cartoon